Tukiri kupokea maelekezo ya chama na tumeanza kuyatekeleza. Kuyatekeleza kwa maana tumeona sasa pamoja na jitihada ambazo wizara imekuwa zikizifanya, lakini tuongeze kasi. Kwa leo tumekuja hapa kuzindua tena ardhi kliniki nyingine ya jiji la Dodoma. Tumeamua kuja hapa hadharani, hakuna kificho, hakuna mtu anaweza kasema afisa sikumkuta ofisini, ili maafisa wote walioko kule halmashauri ya jiji na walioko kamishna msaidizi wawe hapa. Lakini tumeongeza hatua moja nyingine. Nimemwelekeza katibu mkuu kwa hapa Dodoma na mikoa yote tutoke maofisini. Mimi mwenyewe pamoja na vikao vya bunge kuanzia Jumatatu nikitoka bungeni saa 7, saa 8 nitakuwa hapa. Ardhi kliniki hii haitoishia Dodoma, itaendelea maeneo yote ya nchi nzima, na kule mikoani kuwe na kiongozi wa wizara wa level ya ukurugenzi, ili wananchi wenye issue ambazo zinahitaji attention ya wizara waweze kupata hiyo attention ya wizara. Ofisi zetu zitakuwa za kisasa. Pale ambapo hapahitaji kuwa na vyumba vingi patakuwa wazi, ili kuweka uwazi kwenye huduma zetu. Isi mtu akajifungia na mteja ofisini akamwambia jambo lako haliwezekani mpaka utoe kiasi kadhaa. Na tumesema kuongeza uwazi, tutafunga kamera kwenye ofisi zetu, ili katibu mkuu, tumesema kipindi hiki cha kliniki hii ambayo tumesema inawezekana isiwe na mwisho, tunaweza tukaenda kwa wiki mbili, kwa mwezi mmoja, au inaweza isiwe na mwisho. Hatutotoka hapa mpaka zile kero hasa tulizoelekezwa na chama zitapofika zikawa zimekwisha. Mkurugenzi ameshapata pesa za fidia. Ana bilioni 4.5 kwa wale wananchi ambao walikuwa maeneo yao yametwaliwa, yanapaswa kulipwa fidia ili zoezi lile la upimaji sasa wa viwanja lianze. Na hii kazi inafanyika chini ya halmashauri ya jiji. Ndio maana nasema mazoezi ni mazoezi ya ushirikiano. Hata huko mikoani ni kliniki za Wizara ya Ardhi, lakini waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri tuwashirikiana nao.